Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi. Naomba msamaha kwa sababu sijafika studio vile niliweza kuelezea hapo awali. Tuko reserve, hatujafika kwa studio penye tunaonekana kwa picha, lakini tunaomba msamaha. Lakini hiyo haimaanishi hatuendelei kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Tumeona makanisa, viongozi kutoka mrengo wa upinzani wakikemea jambo ambalo linaendelea humu nchini ambalo ni la utekaji nyara, na hatimaye mahakama imeweza kujitokeza na kukemea vikali utekaji nyara ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya. Lakini kuna maswali najiuliza kabla nizame kwa uchanganuzi wa siku ya leo. Swali la kwanza ambalo najiuliza, nani anawateka nyara wa Kenya? Swali lingine ambalo najiuliza, kwa nini wanaokosoa serikali ndio hutekwa nyara? Kabla niendelee, naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba ukaweze kubonyeza kidude kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Na baada ya kumaliza kutazama, sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na usisahau please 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 kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Asante na barikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kutii ombi langu. Karibu ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea humu nchini. Mahakama imeweza kujitokeza na kuandika katika mtandao wa kijamii wakikemea utekaji nyara ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya na kuomba vyombo vya usalama humu nchini kutii sheria, kwa sababu Kenya huongozwa na sheria na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010. Kufikia sasa, utekaji nyara ambao unaendelea kuzungumziwa, miongoni mwa wale ambao hawajulikani waliko ni cartoonist, yule ambaye alikuwa anaunda mambo ya cartoon. Mumesikia mambo hapa na pale ya katuni yakisambazwa katika mitandao ya kijamii. Cartoonist Kibet Bull hajulikani aliko kufikia sasa, na nduguye Ronny Kiplangat naye hajulikani, nadaiwa naye aliweza kutekwa nyara. Bernard Kavuli, Peter Mteti, Billy Mwangi ni miongoni mwa wale ambao sasa hivi hawajulikani waliko na waliweza kutekwa nyara kwa sababu haijulikani penye wako kufikia sasa. Sasa mahakama imeweza kukemea visa vya utekaji nyara kwa wale ambao wanaokosoa Rais William Ruto na serikali ambayo iko mamlakani, haswa wale ambao wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kujieleza, wamekuwa wakidaiwa kutekwa nyara. Na kulingana na kile ambacho mahakama ukipenda judiciary iliandika katika mtandao wa kijamii, wanasema ya kwamba utekaji nyara hutishia ruhusa ambayo Wakenya wako nayo ya kikatiba. Nataka kusoma ingawa waliweza kuandika kwa lugha ya Kiung'eng'e, wakasema ya kwamba Kenya is a constitutional democracy where the rule of law stands as fundamental value and a guiding principle of our governance. Abductions, hapo sasa tusikize, abductions have no place in law and indeed are direct threat to the rights of citizens. That is what the judiciary posted today.
Yaani kwamba mambo ya utekaji nyara hayana nafasi na msingi wowote haswa katika katiba ambayo tunatumia sasa hivi. Lakini swali najiuliza, nani anawateka nyara? Kwa sababu siku ya Alhamisi Inspector Jenerali wa polisi humu nchini Douglas Kanja aliweza kusema ya kwamba National Police Service is not involved in abductions. Yaani maafisa wa polisi hawajahusika vile kwa utekaji nyara, na wale ambao wanadaiwa kutekwa nyara hawako katika police station yoyote humu nchini. Sasa ndio maana tunajiuliza nani anawateka nyara wa Kenya na ni kwa nini wale ambao wanaonekana kukosoa serikali ndio hutekwa nyara. Ni maswali ambayo hayana majibu kufikia sasa. Lakini Kenya tuko na katiba, na hii huenda inamaanisha freedom of expression ambayo imeangaziwa katika article ama kipengele cha 33 katika katiba hakina nafasi humu nchini. Yaani umuhimu ama ruhusa ya kujieleza kama Mkenya huenda inamaanisha haina nafasi humu nchini, kwa sababu wale ambao wameonekana wakikosoa serikali ni hawajulikani waliko. Mbona hawa wengine ambao hawakosoi serikali ama hawazungumzi kivyovyote vile mambo ambayo yanalenga mtu fulani, mbona hao hawajaripotiwa kwamba wametekwa nyara? Kuna jambo fulani ambalo ni fiche kufikia sasa, mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, na hii inamaanisha wakati shida imeonekana mahali popote pale, Wakenya wanastahili kutulia pasipo kuongea. Niliona hata kanisa iliweza kusema ya kwamba nyakati hizi ambazo tumefika hatuwezi kurudishwa zile enzi za awali wakati watu walikuwa wanatekwa nyara hapa na pale, waliokuwa wanaonekana wakikosoa serikali, na hatuwezi kurudishwa katika giza ya zamani, kwa sababu sasa hivi Kenya imebadilika. Kenya tuko na sheria, tuko na katiba ambayo inatumiwa na Wakenya, na hakuna yeyote ambaye yuko juu ya sheria humu nchini. Niliona hata kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga naye akisema ya kwamba mambo ya utekaji nyara hayana nafasi humu nchini na kuikosoa serikali kwa kunyamaza na kutulia na kutofuatilia yale ambayo yanaendelea humu nchini. Na akasema ikiwa serikali inatulia haizungumzi, inamaanisha hakuna serikali, kwa sababu serikali ikiwa ndio inastahili kuanzisha uchunguzi ili kubaini kwa nini Wakenya wanatekwa nyara na wako wapi, baada ya kutekwa nyara hupelekwa wapi. Hiyo ni kazi ambayo inastahili kufanywa na serikali. Lakini kufikia sasa vile tumepokea habari ni kwamba Inspector Jenerali Douglas Kanja amesema katika police stations humu nchini hakuna yeyote yule ambaye ameripotiwa kwamba ametekwa nyara, kwamba ako katika maybe kituo kimoja cha polisi. Hakuna, kwa sababu sasa hivi Kibet Bull, kakake Ronny Kiplangat, Bernard Kavuli, Peter Mteti, Billy Mwangi hawajulikani waliko na inadaiwa kwamba waliweza kutekwa nyara. Kwa kusema ukweli halisi wa mambo, familia zile ambazo watoto wao wamepotea wanaendelea kulia, wanaendelea kujiuliza maswali. Ikiwa mtu amekosa, ndio ikiwa ameenda against na maybe vile mtu anapenda, anastahili kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi na kufikishwa katika mahakama ili Mahakama iweze kufanya uamuzi. Lakini wakati mtoto wa mtu anapopotea, hajulikani aliko, familia hulia kila wakati. Haya majozi yanamaanisha nini na yataleta nini katika taifa letu la Kenya? Na Kenya ni nchi ambayo inamwamini Mungu. Ni nchi ambayo viongozi huenda kanisa kuabudu kila wikendi. Mbona tumefika nyakati ambazo zinaonekana kuwa na giza? Sina lingine la kusema ila tu kuuliza maswali ambayo hayana majibu kufikia sasa. We need to pray so that our supreme being who lives in heaven can intervene to salvage the situation, because penye tumefika imekuwa ngumu sana. Lakini mahakama nayo imeweza kukemea serikali na kusema kwamba mambo ya utekaji nyara hayana msingi, hayana nafasi, na kuomba vyombo vya usalama kuzingatia na kufuata sheria na kufikisha mwisho mambo ya utekaji nyara. Na hayo ni baadhi ya yale ambayo yaliweza kuandikwa katika mtandao wa kijamii wa mahakama humu nchini. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, najua inafika wakati mpaka najipata nalia kwa sababu Wakenya wanaendelea kupotea. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kufahamisha yale ambayo yanaendelea humu nchini. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba tu ukaweze kusubscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Please usisahau kutupea a like, na leo ninaomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio, maana tuko reserve bado kufika town kwa studio. Naomba msamaha, lakini asante na shukuru kwa kutazama kanda zile zote ambazo tunaziweka. Huyu Mungu anayebariki wengine, mubarikiwe wapenzi watazamaji. Asante sana. Let's meet in the next video. Bye bye for now.